Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya sita na masomo yetu ni mwaka A wa kanisa. Na tafakari yetu tuipe kichwa cha habari, tenda jema upate kuishi. Katika maisha ya mwanadamu kuna vita kati ya wema na ubaya. Kati ya wema na ubaya, yaani hii ndiyo vita ambayo mwanadamu anaipitia kila siku. Mbele ya maisha yetu siku zote yapo mambo mawili: uzima na mauti, jema na baya, nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Na Mungu kamuumba kila mmoja wetu na uwezo wa kufahamu na kuchagua kati ya hivi viwili. Ndugu zangu, udhaifu wetu upo katika kuruhusu kuongozwa na vionjo vibaya na kuiga mfano mibaya. Ndugu zangu, Zaburi ya wimbo wa katikati katika Dominika ya leo, heri waendao katika sheria ya Bwana. Mzaburi anatangaza heri kwa washikao sheria ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, heri ni neno la baraka na la furaha, na ni Mungu tu mwenye uwezo wa kutuongoza katika maisha ya heri. Mungu anapenda ikiwa tutamwabudu kwa moyo mmoja na usiogawanyika. Tujitahidi kutuliza mioyo yetu, hasa tuwapo katika vipindi vya sala. Unapokuwa katika vipindi vya sala, unatuliza moyo wako katika Mungu, na hapa kwa kweli nafasi ya shetani kuwinda inakuwa ni ndogo sana. Katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anawakumbusha tena wana wa Israeli juu ya mwisho wa uovu na mwisho wa wema. Mwisho wa wema na mwisho wa uovu, ndugu zangu. Yoshua anawaeleza kile alichowaambia kipindi cha Musa na Yoshua, wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kuelekea katika nchi ya ahadi, walikumbushwa kati ya haya mambo kwamba wana wa Israeli waliagizwa wachague kumcha Mungu siku zote, wasiige tamaduni mbaya za mataifa mengine. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15, Mungu amemkabidhi mwanadamu uhuru na tunapaswa tumfikie Mungu baada ya kuonesha uwajibikaji wa kutosha kabisa. Mungu hataka siku moja aingilie uhuru wako. Yeye amekupa utashi una uhuru wa kuchagua, na kinachomhukumu mtu ni matumizi mabaya ya uhuru wake. Kwa hiyo tumia uhuru wako vizuri. Mungu amekupa akili, Mungu amekupa ufahamu na uhuru, na mwanadamu anapaswa avitumie kuchagua lililo jema. Mungu katupa rasilimali nyingi, na ikiwa tutazitumia vyema, tutaishi kwa utulivu na kumfikia yeye. Sisi wanadamu tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu hutusamehe hata baada ya kukosea. Ndugu zangu, Mungu hutoa nafasi ya pili kwa mwanadamu. Mara nyingi tunachagua kibaya na kuacha kizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunafikiri kwamba ni rahisi kutenda baya kuliko zuri, kwamba baya halina gharama yoyote. Tunajikuta tunachagua lililo baya, ndugu zangu. Kinyume chake ni pale tunapofikiria kwamba mambo mema ni magumu kutenda. Siku zote mwenye kushika sheria na kuonesha utii, ipo siku wema wake na utii wake utakumbukwa tu. Katika Injili, katika somo la Injili, Bwana Yesu anataka wafuasi wake wawe mstari wa mbele katika kushika sheria. Anataja mambo manne: hasira, uasherati, talaka na kiapo. Anataka wafuasi wake wajiepushe na haya, ndugu zangu. Yesu anawataka wafuasi wake watafakari zaidi na kuona kile kilichokosekana katika sheria ya sasa. Leo katika Injili anafundisha hivi: tazama, imeandikwa hivi au kufundishwa hivi, lakini mimi nawaambia hivi, nawaelezeni hiki. Yesu anadhihirisha kwamba kuna kilichopungua katika kile kilichopo katika jamii na wengi hatutendi ipasavyo. Yesu aliona mapungufu katika sheria za Kiyahudi na sasa anafundisha chanzo cha hizi dhambi kinapoanzia, sio tu katika hali ya nje nje, lakini anafundisha akiongeza kwamba mambo yanaanzia tangu kuanzia moyoni. Kwa hiyo ni vizuri yakabiliwe tangu moyoni ili mtu aweze kuwa salama. Yesu anataka kila kitu kianzie moyoni na rohoni. Kwa mfano, kuhusu uasherati, kuna uasherati wa kimawazo pia, na huu ni mbaya. Kuna mtu anawaza uasherati, kufanya dhambi na mtu fulani. Inaanzia ndani ya moyo, inaanzia ndani ya akili. Yesu anafahamu hili. Kwa hiyo anasema huu ni mbaya zaidi kwa sababu ndio unaanzia ndani na unatekelezeka, unasubiri tu kutekelezeka kwa matendo. Na Yesu anataka tuanze kukabili kabla haujavuka ukaenda kwenye matendo. Unaanzia ndani. Dhambi inaanza kupangwa kuanzia moyoni. Yesu anataka tuidhibiti, tuianze, tuidhibiti kabisa kuanzia ndani ya mioyo Yesu. Mioyo yetu. Yesu anataka kila kitu kianzie moyoni na rohoni. Kwa mfano kuhusu uasherati, kuna uasherati wa kimawazo pia, na huu ni mbaya pia. Kuhusu kuua, Yesu alitaka waelewe pia kwamba wengi tunaua kwa kutumia ndimi zetu bila kujifahamu. Tumeongea mengi, mioyo yetu imeua wenzetu kwa mawazo. Tumeongea mengi wenyewe wenyewe, tumewaua wengi kwa kuwaza, kwa kufikiria. Wapo pia ambao tunatesa watu kisaikolojia. Hivyo tujifunze pia kuelewa ubaya wa baadhi ya matendo yetu. Ubaya unaanzia ndani. Kabla hujaanza kuutenda, unaanza kuanzia ndani. Na Yesu anataka tuanze kudhibiti, thibiti kabisa kuanzia moyoni, kabla hujavuka ukaenda kutoa maumivu kwa wengine. Yesu pia anaeleza upungufu katika sheria ya talaka, kwamba sheria ya talaka inatumika vibaya kama kigezo cha watu kuendekeza uzinzi. Mtu yupo kwenye ndoa anatamani aachane na mke wake ili apate nafasi ya kumuoa mwanamke mwingine au kuendeleza, pengine kuna mchepuko wake mahali anataka apate nafasi uhuru. Unakuta mtu anang'ang'ania, hapana tu tupeane talaka, mimi si kikosa kidogo anashindwa kusamehe, anang'ang'ana nacho ili aweze kumwacha mke wake au aweze kumwacha mume wake. Wanandoa wanaachana sehemu nyingi kwa sababu ya tamaa na ubinadamu wao wa kutaka kuwa na wengi, kuachana na kutamani vitu vingine. Kuhusu kiapo, Yesu anataka tuwe wa kweli na kupunguza viapo. Mara nyingi mtu anayesema uongo anaapa sana. Anatoa viapo vingi, yaani kuambia ni kweli, yani sikufichi Mungu wangu nakuambia, ni viapo vingi kutaka kuthibitisha uongo wake. Anataka tusijifunge kwa kuapa vitu tusivyoweza kuvitimiza. Yesu hataki hivyo. Yesu anataka tujiandae kupigana vita kati ya uovu na wema kwa kuyaiga mafundisho yake haya. Anataka tuanzie ndani kabisa, ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo sisi tuwe watu wa kweli. Ukweli utatufanya tupunguze viapo. Anatutaka pia tuoneshe bidii katika kuipinga dhambi. Yesu anasema kiungo kikukosesha ukikate. Yesu anataka tuchunguze vyanzo vya maanguko yetu na kuvizuia. Hapa wengine wako marafiki ambao kila siku wanaturudisha kwenye dhambi. Kila siku ndio wanatufanya tuwe walevi, kila siku ndio wanatufanya tuingie kwenye uzinzi, kila siku ndio wanatufanya tuibe, kila siku ndio wanatufanya tukasirike, ni tuwe watu wa kuwaza dhambi tu. Yesu anatuambia ni vizuri kupambana, hawa watu lazima kuwaacha, hata kama kuna faida nyingi. Pengine unajua kuna rafiki yako ambaye anakupa viofa kila siku, ukimwacha utapata tena ofa, lakini ndiye anakufanya kila siku uingie kwenye dhambi ya ulevi. Unashindwa kuishi na familia yako, unapigana na watu, unashindwa kukaa kwa amani, kila siku unaugua magonjwa kwa sababu unadhoofisha mwili kwa ulevi. Kwa kweli uwe tayari kung'oa hivi vilema, hii mizizi ya dhambi. Hii itakufanya kila siku uendelee kutenda dhambi. Yesu anataka hivi vitu tuvikate, tuwe tayari kuvikata. Na siku zote pruning sio kitu crazy. Pruning ni ngumu, inauma. Sasa inabidi ukate mamelea yaliyootaota ambayo sio sahihi, kata yanayokufanya uwe dhaifu, uzae matunda dhaifu. Yesu anataka tuyakate ili tuweze kuwa safi. Yesu anataka tuchunguze vyanzo vya maanguko yetu na kuvizuia. Kusoma maandiko matakatifu ni namna bora ya kukata mizizi hii, ndugu zangu, ya dhambi. Katika maisha yetu ya kiimani ni jambo jema sana ikiwa tutakuwa na viongozi wa kutuongoza kiroho, kwa sababu si vyema kuyabeba madhaifu yetu sisi wenyewe. Tunapaswa pia tuwe watu wa kuwaongoza wengine kuweza kutoka kwenye dhambi. Tusiwe watu wasababishi wa watu kuingia kwenye dhambi, na hii ni mbaya. Tuwe sababu ya sisi kujiunga na wenzetu na kuwavuta na kuwasaidia ili waweze kubeba matatizo yao na kurudi kabisa karibu na Mungu. Katika somo la pili tunafahamishwa kuhusu yale ambayo tunafikiri duniani ni hekima sana. Si hekima. Pengine wewe unaweza kuamua kuchagua kumtii Mungu na kuachana na marafiki wabaya, kupenda familia yako kuliko kupenda magrupu ya ulevi. Watu wakakuona kama vile umeishiwa hivi. Watu wakakuona kama huna hekima. Ukaamua kuchagua kumtii Mungu na kusali, ukaonekana kama vile wewe mtu ambaye hata uendagi kwenye sherehe, wewe mtu ambaye hata uendi kwenye bar, ni mtu ambaye yani huna hekima yote, umepungukiwa. Wale ambao wanaingia kwenye ulevi na nini wanaonekana kama wajanja hivi. Wewe ukaamua kujiunga kwaya, ukaonekana kama vile ni mtu ambaye yani huna maana, unaenda kwenye kwaya kufanya nini? Kwa nini umeishiwa? Haya ambayo dunia nafikiri ni kuishiwa huku, ndio hekima yake Mungu. Tukumbuke vizuri Yesu alivyoamua kuchagua kuja kwenye mambo madogo kabisa. Wakati watu wanafikiri Yesu atakuja kishujaa, atakuja na tarumbeta, yeye anaenda kuzaliwa kwenye banda la ng'ombe, hori la ng'ombe. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Yale ya kinyenyekevu kabisa, yale ambayo dunia ina tabia ya dharau. Watu wanaosali, watu wanaoongea mambo ya Mungu, watu wanaopinga uovu wanachukiwa. Lakini hawa ndio Mungu anaosema hii ndio hekima yake Mungu. Mungu atupe neema na ufahamu tuweze kuyafahamu. Mara nyingi tunashadadia, tunataka yale ambayo ni maovu, tufikiri kwamba ni hekima za kidunia, lakini hekima ya kidunia hizi ni upumbavu kabisa machoni pa Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuyashika yale yaliyo yake. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo za kutosha kabisa. Angalia kwenye tafakari ya kuandika chini pale imeandika namba ya kijana ambaye kijana huyu utampigia, utamwambia upo eneo gani, upo mkoa gani, upo hata nchi gani, akutumie shajara yako ya Asali Mubashara ili uendelee kuneemeka na kupata baraka. Uendelee kusoma muda wote ukiwa ofisini, ukiwa kwenye taasisi, ikiwa ni shule, ikiwa ni kwenye kiwanda. Soma neno la Mungu. Anza na Mungu ili Mungu akubariki. Uelewa wa maandiko matakatifu ni uelewa wa Yesu. Nakumbuka Mtakatifu Jerome alisema ujinga wa kutokuyasoma maandiko matakatifu ni ujinga wa kutokumfahamu Yesu, ni ujinga wa kutokumfahamu Mungu. Soma neno la Mungu, jipatie shajara yako ya Asali Mubashara pale St. Joseph. Zipo Moshi Bookshop pia zitaingia weekend hii, zitakuwepo. Jipatie Dodoma zipo, utazipata. Nitaweka pia namba ya dada yetu Alistidia kutoka Dodoma, utajipatia pia tafakari kutoka kwake. Nitaweka namba yake ya simu hapo chini kwenye tafakari, basi utajipatia tafakari yako kutoka kwake. Nakutakia Dominika njema. Mungu akubariki sana sana. Chagua mema, achana na uovu.